Yes, karibu sana mtazamaji wa NTEZE Media, karibuni sana siku ya leo tarehe 29 mwezi wa sita mwaka 2025. Karibuni sana siku ya leo, siku bora kabisa, Jumapili nzuri kweli kweli. Karibuni tena kwenye nje ya box ya NTEZE Media. Siku ya leo tunatazama taarifa za usajili hapa nchini Tanzania kwenye nje ya box ya NTEZE Media, na siku hii ya leo tunamtazama Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye amecheza kwa misimu miwili hapa Simba Sports Club na pia amecheza angalau kwa mafanikio makubwa ambayo ameyapata pale Simba Sports Club. Yes, kumbuka mwaka huu 2024 2025 amesaidia mnyama Simba kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, yes, hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Fabrice Ngoma ni mchezaji kimataifa wa DRC Congo. Alitokea katika timu ya Raja Casablanca kujiunga na mnyama Simba msimu wa 2023 2024 katika soka la hapa nchini Tanzania. Sasa siku hii ya leo taarifa zimetoka pale Simba Sports zikionyesha kwa ndani kabisa huenda Fabrice Ngoma akaondoka zake kwenye kikosi cha Simba katika msimu huu unaokuja wa 2025 2026. Kuna vitu vingi ambavyo vinatajwa, kuna mengi ambayo yanazungumzwa nyuma pazia, lakini kuna vitu vingi ambavyo havijawekwa wazi kabisa kuhusiana na ujio wa Fabrice Ngoma kuondoka zake pale nyamani Simba Sports Club. Kitu ambacho naweza kuwafahamisha wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, mashabiki na wale wadau wa soka hapa nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba kuhusiana na Fabrice Ngoma. Hapo mwanzoni ripoti katika tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 katika usajili mwaka jana nilizungumzia Fabrice Ngoma alitakiwa na timu ya Al Hilal Tripoli pale nchini Libya, ambayo wanahitaji huduma yake katika msimu huu uliomalizika hivi karibuni. Fabrice Ngoma, Waarabu waliweka ofa mezani na kuhitaji huduma yake, lakini mpaka sasa hakuna kitu ambacho kinazungumzwa mpaka sasa. Fabrice Ngoma atatimkia timu gani? Aidha atabaki hapa Bongo Tanzania au ataondoka kwenye soka la hapa nchini Tanzania kuelekea katika nchi nyingine, au Al Hilal Tripoli bado inasema itahitaji huduma yake. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitajiri, kitu gani ambacho kitaendelea kupitia nje ya box ya NTEZE Media. Leo imethibitika kabisa Fabrice Ngoma hatakuwepo rasmi kabisa ya kikosi cha Simba kwenye msimu unaokuja wa 2025 2026. Kazi yetu ni kuwa kukuhabarisha, kukupa habari nzuri ambazo zinamhusisha kiungo mkongwe kabisa Fabrice Ngoma. Kumbukwe Fabrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao walisalia wa kigeni katika msimu mwaka jana 2023 2024 baada ya ligi kumalizika na Simba kufanya reshuffle ya kikosi, na yeye pekee ndiye alibakia kwenye kikosi hicho cha Simba, na yes, mkataba wake umebakia mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo nini ambacho kitajiri, kitu gani ambacho kitaendelea? Yes, nje ya box ya NTEZE Media, kazi zetu ni kuhakikisha unapata habari za moto kabisa kwenye nje ya box ya NTEZE Media. NTEZE Media ni yako, NTEZE Media ni ya kwako muda wote. Kazi zetu ni bora haswa kupitia nje ya box ya NTEZE Media. Leo Fabrice Ngoma ndani ya nje ya box hiyo.